Mheshimiwa Babu Owino, kuja bwana. Tulia. Tulia. Tulia.
Niingie kwa hiyo maneno ya Mombasa ya Babu Owino kutopatiwa microphone aongee. Juu wenye chama ya ODM wenye walienda na magirlfriend na maboyfriend wamekaa huko mbele. Sasa wanaona Babu Owino akipatiwa nafasi atawaharibia masiku zao. Nimeona mtu kutoka Yemen aliletwa na meli akakuja, anaitwa Hassan Joho, ameshika devu, ya alikuwa amejua ameweka hapo madawa za kulevya zionekane, juu Babu Owino atamtaja hapo. Ndio kwa sababu aliogopa. Mimi nataka kuambia Babu Owino, nataka kuambia Sifuna, sasa hii mahali mmefika, msitetee hao magirlfriend na maboyfriend. Ukitetea huyu Slay Queen anajiita huyu wa Homa Bay anaitwa nani? Gladys Wanga. Huyo ni kama unampeleka pale Koinange kumuuza bure. Ukipeleka mtu kama Joho kumpeleka ni Indian Ocean, ni kama unampeleka Uarabuni kumchinja kama nguruwe na iwezi kauzika. Oburu Odinga, Babu Owino, Sifuna, hao ndio vijana tu peke yao ndio wenye wako na akili timamu, wenye wako na akili kama minashika network. Mkiwaachilia hivi waamue watoke chama ya ODM, tutaamini Raila alikufa nayo. Lakini mkiacha wakuwe pale, isipokuwatisha ati Babu Owino akitaka kuongea lazima apitie kwa mtu mwingine ndiye apatiwe microphone aongee. Ile wakati Babu Owino anapigwa matia gasi hapa nini hapo kwa mkuru wa nini Enterprise na Raila Amolo Odinga, Joho alikuwa wapi? Joho alikuwa Indian Ocean amejificha huko. Ukuja Gladys Wanga, sasa ile Babu Owino anapigwa na wakina Sifuna matia gas, Gladys Wanga alikuwa anacheza nini Ohangla kule nini Homa Bay. Ati leo hii ati wanakuja wanasema ati wao ndio wenye chama, sasa wanataka kudhulumu wakina Babu Owino. Mimi nilikuwa nachukia, lakini nilikuja nikafikiria huyu kijana hata nikisema nimchukia, huyu kijana ako na ground.
Babu Owino.
Babu, mimi nilikuwa namchukia by the way.
Unamchukia? Nani? Unachukia nani?
Babu Owino. Hiyo ni ukweli. Lakini nilikaa chini nikafikiria. Na bado ni sijafikiria ile zaidi. Ndio naangalia bado. Lakini ikifika ile siku nitaamua nitatembea na wakiwa wameshikana na Sifuna, wakifanyia pamoja. Na hii Babu Owino, ambia Sifuna asijaribu kujiingiza kwa hii broad based government. Hii broad based government tunaweza wauliza watu wenye wako kwa broad based government swali moja, watuambie 2022 ni nani alipita kura ndio wasupport nini serikali? Juu Ruto aliiba, kuiba akaingia kwa serikali, akaingia kwa serikali akaibia Wakenya. Wanasema wako kwa broad based government. 2027 wanapiga kura, wanapigia nini Ruto. Ruto hata wakimpigia ataiba, akishaiba na ameiba Kenya. Sasa nini ataiba ingine 2027 akishaingia? Ni nini ingine ataiba? Ukiuliza hao watu wa broad based government, wakina Badi wenye wanajifanya wao ati sasa ndio makwiji kwa wania ODM. Wacha niwaambie kitu moja. Raila Amolo Odinga hakukuwa mjinga kuchukua Oparanya amtoe CA, amweke CS. Juu alikuwa anajua angeacha Oparanya. Juu Oparanya ndiye alikuwa assistant chairman wa ODM. Angechukua. Na ulisikia juzi Oparanya akilalamika akisema kumbe huyu mzee alikuwa amejua kitu yenye alikuwa anafaa kunipeleka kwa CS. Sasa hii ningekuwa nini wenye chama. Ningekuwa chairman wa ODM. Ukikuja Badi, huyu Opiyo Wandayi na Hassan Joho, hao watu walitolewa ndio sasa achukue magunia aziache na awache watu wangapi wawili wenye wako na network, awache nani Sifuna na Babu Owino. So wao watu wenye wanakuja wakituimbia ati chama ya ODM wanafungia wakina Babu Owino, wanafikiria ati chama ya ODM ati sasa ni yao. Tunataka wafanye hivi, waitishe maandamano yao, waitishe maandamano yao, tuone kama kuna hata itatoka iende nje iende ifanye maandamano. Sisi tunataka watu wenye wamejiamini kama ni mbele ni mbele. Sisi hatutaki watu wenye wanajificha kama nini, kama wanajificha usiku kama nini, malaya wanajiuza Koinange. Sasa niambie mtu kama Joho, ni nini anaweza ambia Wakenya amefanya? Kama ni degree yenye mnasemanga amesoma, hii kita aliforge hapa River Road. Na akasema amesomea sijui Makerere University. Niambie Makerere University na Babu Owino amesomea hapa Nairobi, ako na degree, ako na PhD.
Na ni doctor na ni lawyer. Nani? Huyu nani ni lawyer? Sifuna. Unajua sasa Sifuna na Babu Owino ndio wamesoma kwa chama ya ODM. Babu Owino na Sifuna ndio wamesoma kwa chama ya ODM. Wenye wamebaki wote ni magunia. Nikuulize swali moja, si kwa ubaya. Unajua vitu zingine tuseme hizo enzi za Oginga, niulize masomo ilikuwa wapi? Unaona siku hizi wazee wenye waliachianga masomo hata class 4 anaongea Kiingereza unafikiria alifika university. Sasa waambia anza kuleteni mapepa zenu hapa. Sasa sisi tunasema ukweli. Ukiangalia si ati naongea kwa ubaya, mtanisamee. Ambieni Oburu Odinga atuletee mapepa. Wakishatuletea watu waambie, njoo sasa tuletee mapepa yako original. Sasa ndio tukombe. Lakini watu wenye saa hii tunasema tuko nao kidigital na wamesoma mpaka ni maloya, ni wakina Babu Owino na Sifuna. Hata kama Babu Owino hajashinda kesi hata moja, lakini huko mbele mbele atakuja kushinda. Lakini Sifuna amezishinda, ameenda kwa koti ya chama yao ya ODM. Lakini sasa niambie, umepeleka ati Joho akwambie ni mtu ati ni lawyer. Huyu mama Sileku anaitwa Gladys Wanga. Niambie yeye ni nini? Amesomea nini? Unasikia tu ati amesoma Nairobi University. Na huyu mtu yeye baada ya kusoma yeye anatongoza wanaume shule pale Kisumu Girls. Ameenda Nairobi University, ameenda huko huko kusoma. Ilikuwa kutoka hapo, unajua Nairobi University na Koinange iko karibu. Ndio apate tena pesa nyingine. Sasa saa hii leo hii ndio wanasumbua Babu Owino. Babu Owino amekuwa busy akisoma. Sifuna akiwa busy akisoma. Nani? Hassan Joho yeye ako busy kufanya nini? Ako busy kutoka Yemen. Unajua kutoka Yemen na ina meli inachukua karibu miezi karibu sijui 5 ndio ufike Kenya. Ako na hiyo time ya kusoma. Hata hiyo form 4 mnasemanga D plus. Hata sidhani kama ni D. Huyu ni mtu wa E. Hiyo D hata walimfanyia tu makosa, hata hiyo certificate ya form 4 kama alinunua. Yemen, ukitoka Yemen wewe uko na time ya kusoma. Amefika hapa Raila akamchukua kwa trailer pale Mombasa. Akaletwa kama mzigo unapeleka kwa kampuni. Trailer. Ukishafika kwa port trailer zimekungojea. Akaletwa mpaka hapa town. Baba akamshika mkono, amesimama, amefanya vitu, lakini nini inaendelea? Ujambazi ndio iko Mombasa. Alafu chama baadaye wangechukua chama ya ODM hata kama ilikuwa anniversary ya 20 years. Yaani kwani Kisumu haiwezi ingefanyika? Eh? Ama nini? Ama huko Western ingefanyika. Sasa mtu ametoka Yemen ndiye anaanza kucontrol watu. Anaanza kucontrol watu. Sasa angalia yeye ako Mombasa, lakini wana Babu Owino amesimama, watu wanamshangilia, yeye anabaki pale kama mu foreigner, ajielewi. Sasa mimi nataka kuambia wakina Sifuna, shikaneni hivyo hivyo. Nyinyi ndio watu mmebaki hapo, mmesoma. Tukitoa kando Oburu Odinga na Orengo, tukiwatoa kando, wale watu wengine wenye wamebaki ni magunia ya simiti. Sasa nyinyi shikaneni, wakiamua nakisema wanawatoa, nyinyi tokeni na watu wenu. Tokeni. Hiyo chama si lazima, hiyo chama watu mtu anakutisha, mnasema ati watazuiliwa, ati siku nyingine utazuiliwa. Yaani Babu Owino si binadamu. Hako kwa chama ODM.
La mwisho, jana niliona viongozi wetu wa ODM walipewa viti. Congratulations. Lakini wacha niwaulize swali, wadozi, mliangalia huyu Babu Owino mkaona hawezi tosha kiti yeyote? Kwa hivyo mfikirie hiyo.